Rafidha wameitoa hii siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, kutoka kwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuokoka kwa Musa alayhi salam, wajaaluhu mutaallikan bimaktali al-Husayn, na wakaifanya hii siku ina mafungamano na kuuawa Husayn radhiyallahu anhu, ibn Ali, ambaye ni mtoto wa Ali. Fajaaluhu badala siyami wa shukri, wakaifanya siku hiyo badala ya kufunga na kumshukuru Allah, mutaallikan bilhuzni, wakaifanya ni siku ya huzuni, wanuwahi, na ni siku ya kuomboleza, walatmi, na ni siku ya kujipiga, wasurahi, na ni siku ya kupiga kelele, walbukai, na kulia, wajarhi alajsadi, na kuijeruhi mili, wa isalati dimai sighari walkibari, na kuimwaga damu ya watoto na wakubwa, bidarbi ajsadihim, kwa kuipiga mili yao, wa jarhiha bisakakini, na kuijeruhi mili hiyo kwa kupitia visu, wal asyafi, na panga, wa inshadi almarathi, na kuimba nyimbo za huzuni. Wallahi, kama amuamini, siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram, tafuteni mahala ambapo mnajua msikiti wa Mashia upo, uende ukafanye upelelezi ili ujiridhishe na haya maneno ninayokwambia. Ukatafute sehemu ambayo mnajua huu ni msikiti wa Mashia, muangalie hii siku ya Ashura wao wanaifanyaje siku hii. Ukija ukiwaangalia vizuri zaidi, kuna baadhi ya watu wale wenye kuipenda mili yao na wanataka kuufata ushia, huwa wao wanajipiga tu kwa kupitia mikono. Kutila Husainu fi Karbala, dhubiha Husainu fi Karbala. Wallahi, kama mfano una dish, tuelewana vizuri, ama una channel ambayo kwamba wajua kwenye TV ni ya Mashia, kesho ndio tarehe ngapi? 10 Ashura. Angalia wanafanya nini Mashia. Lakini pia wanachukua visu, wanajidunga, wakijipiga namna hii, damu zinamwagika. Bali wengine wanachukua panga hizi, watoto wao wamewanyoa vipara, wanawakatakata kwenye vichwa. Kutila Husainu fi Karbala, dhubiha Husainu fi Karbala. Wewe kama ungekuwa ni mtoto wa Shia, kesho ungekuwa wewe ni chambo. Sizui mimi, bali naelezea uhalisia wao. Anasema wa inshadi almarathi, na wanaimba nyimbo za huzuni, wa qiraati ahbarin muthiratin lilawatifi, na wanasoma vile vile mambo ambayo kwamba yenye kuathiri na yenye kusikitisha, muhayyijatin lilfitani, mambo ambayo yanaamsha fitina mbalimbali, wa kathiru minha makdhubun, na mengi wanayoyasoma kwenye kupitia hizo nyimbo zao ni mambo ya uongo tu. Wa hadha la shakka, na hii wala haina shaka, annahu ghairu jaizin, kwamba halifai jambo hili, biijma'i almuslimina, ay biittifaqi alulamai almuslimina, maana yake kwa kukubaliana maulama wa Kiislamu. Wa min afshahi dhunubi, na ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa mabaya ambayo ni machafu, wa akbari almuharramat, na mambo makubwa ya haramu, haithu harrama Allahu niyahata, kwa jinsi alivyoharamisha Mwenyezi Mungu kuomboleza, ala almayiti, juu ya maiti, walatmi alkhududi au walatma alkhududi, na vile vile kujipiga kwenye mashavu. Watu kama hawajui kuomboleza, ni pale mtu anapokuwa amekufa, muangalie yule mwanamke, kuna baadhi ya maneno huwa anayasema kama hamjui kuomboleza. Kuomboleza, mwanamke yule anazungumza maneno ya kukata tamaa. Mume wangu umeondoka, umeniachia nani? Wewe ndio ulikuwa ukituangalia vizuri, watoto ukiwasomesha, watoto ukiwapa chakula, leo watapewa watoto hawa chakula na nani? Huku ndio kuomboleza. Na wanawake wengi wa Kiislamu wanayafanya haya. Mtu analia, anagaragara chini, anachana nguo zake, anajipiga makofi, akiwa analia watu wanamshika, anaomboleza. Hii haifai, ni haramu ya jamaa, bali unamuongezea adhabu yule ambaye kwamba ni maiti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, sio miongoni mwetu, sio katika sisi. Sikiliza maneno hayo, man latama alkhududa, yule ambaye atajipiga makofi kwenye mashavu.
Umeniachia nani? Alia mtu agaragara chini pale. Huyo sio miongoni mwa Waislamu. Washaqa aljuyuba, na akapasua nguo, bimaana mtu eti huzuni imemtawala mpaka anaishika nguo anaichana kabisa, anapiga kelele kabisa Sheikh. Wadaa bidawa aljahiliyati, na akayazungumza maneno ya ukafiri. Huyo sio miongoni mwa Waislamu. Na Waislamu wanayafanya hawayafanyi? Wengi wetu tunayafanya haya, na mara nyingi madhaifu ni hawa mama zetu na dada zetu. Hiyo ni hadithi sahih, imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1232.